Mambo vipi? Thank you for tuning Mussa Designer Online TV. Sasa live kwa Bagamoyo Pwani. Bwana nazungumzia miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee. Bwana, hii kauli mbiu ambayo imechagiza sana katika kipindi hichi. Nazungumzia maendeleo tele na huu ni mji mdogo wa Bagamoyo, mji wa Pwani kama unavyoona huko ni pwani zaidi. Nazungumzia mambo mengi ambayo yameendelea hapa. Mji ambao ulifika sana kipindi cha nyuma kuwa na watumwa wengi walikuwa mitaa hii. Waarabu walikuja kwa wingi hapa na kufanya uvamizi maeneo haya. Na hapa tuna nafasi ya kupiga story na mmoja wa mkazi wa Bagamoyo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, kwa kauli mbiu unaweza kusema miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee.
Miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee.
Kwa kutambulisho Tanzania kufahamu zaidi.
Naitwa Mage au Mama Christopher.
Dada Mage au Mama Christopher, bwana ni mkazi wa hapa Bagamoyo. Tunazungumzia kwamba maendeleo mengi. Umezungumza pale hapa Bagamoyo. Sehemu gani ni kama makumbusho makuu ya mambo hayo ya utumwa?
Hapa Bagamoyo kuna karavanserai ambayo inaonyesha kumbukumbu ya watumwa, lakini pia kuna kaole inaonyesha kumbukumbu ya watumwa.
Bwana, mzungumzaji rais wetu wa awamu ya sita mama yetu SAMIASULUHUhassan hasa katika maeneo ya maendeleo.
Yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, ameboresha huduma mbalimbali ikiwepo barabara na huduma za kijamii. Pia amefanya vizuri hata kujali swala la COVID-19.
Katika swala la COVID-21, mama yetu SAMIASULUHUhassan amejitolea mambo mengi kiasi kwamba ametuletea mpaka chanjo. Je, wewe tayari ushapata chanjo?
Nimepata.
Okay. Kuna kitu gani cha kuambia Watanzania hata katika swala la mambo ya ajira na maendeleo vile vile ya maeneo ya Bagamoyo, kwa kiasi kwamba kuna maeneo mengi ambayo yako wazi kiasi kwamba hajapata bado nafasi ya watu kulima kufanya. Wanaona aje fursa hii watu waitumie kwa wingi, walime kupata mambo mengi ambayo wanaweza kujiletea mazao na vitu vinginevyo.
Nawashauri watu wafanye kazi kwa bidii. Ajira hamna, lakini watu wajitafute, wajiajiri wenyewe, maisha yataenda vizuri.
Unazungumzaje swala la uhuru katika miaka 60 ya uhuru na una maoni gani ya kuambia Watanzania?
Nawashauri watu wafanye kazi kwa bidii.
Kwa kupitia Mussa Designer Online TV nikupa nafasi japo wasalimie watu watatu ambao unawafahamu.
Namsalimu mwanangu Christopher, yuko YouTube pale. Namsalimu mama yangu Mwalimu Nyemba, yuko Mangula. Na wasalimu wadogo zangu wako Dar es Salaam.
Kwa kumalizia, sema miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee na mama yetu SAMIASULUHUhassan.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee.
Bwana, shukrani. Bwana, hii ilikuwa ni exclusive interview kutoka hapa Bagamoyo Pwani, mji ambao una historia nyingi zaidi kuzungumzia swala la